Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninayo shukrani kwa Mungu kwa sababu ametupa kibali na katika wakati huu. Ni neema, ni rehema, ni fadhili za Mungu aliye mwaminifu, aliye mtetezi, aliye wa haki, aliye mkombozi, yeye aliyekubali kuchukua dhambi zetu hata akatufia msalabani. Ninayo shukrani kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako mpendwa, maana Bwana amekulinda, amekutegemeza hata katika wakati huu tena. Maana kuna wale ambao walitoka majumbani mwao katika nyakati za alfajiri, lakini hawakuweza kurudi majumbani mwao wakiwa kama walivyotoka. Nikimaanisha kwamba kuna wengine ambao wamepatwa na majeraha wako hospitalini, kuna wale ambao wamepatwa na magonjwa wameshindwa kurudi nyumbani, kuna wale ambao wamepatwa na mauti na hawakuweza kurudi nyumbani. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa wewe uliyepewa kibali hata katika wakati huu unaendelea kupumua pasipo kuangalia uko kitandani au uko unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza iliyo kubwa sana mbele za Mungu ni kumshukuru Mungu kwa hali au kwa namna ambayo ulio nayo, pasipo kuangalia ni namna njema au namna isiyo njema. Hatua ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kumtukuza Bwana kwa uhai au kwa pumzi aliyokupa nayo Bwana. Hatajalisha kwamba ulipo hapo uko kitandani au unatembea au kwenye biashara yako au yamkini unaendesha gari lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shukrani kumshukuru Mungu kwa sababu amekutenga Bwana kuendelea kukuweka hai. Kuna kusudi jipya mbele za Mungu, kuna jambo Bwana amelikusudia juu ya maisha yako, kuna habari njema katika Kristo Yesu, kuna mambo mazuri Mungu ameyapanga mbele yako. Pasipo kuangalia mbele unaona nini au nyuma yako unaona nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokijua ni kwamba Bwana anakuwazia mawazo mema. Ninachokijua ni kwamba Mungu analijua kusudi la kuumbwa kwako wewe. Pasipo kuangalia wengine wanajua tarehe uliyozaliwa au wanalijua jina ulilopewa la utotoni. Na tukijua kwamba Mungu yeye analijua jina lako, na anasema katika kitabu cha Yeremia 1:5, anasema kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako alikujua, na kabla hajatoka katika tumbo la mama yako alikutakasa. Amekuweka kuwa hai kwa kusudi lake yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ninayo kila sababu kumtukuza Bwana kwa wakati huu na kukaribisha katika kipindi hiki tena cha neno na maombi, na imani kwamba Mungu anakusudi jema. Acha niombe kwa ufupi ili Bwana tukamkaribishe, tukamtangulize katika kipindi hiki, ili akatangulie yeye, akasibitike yeye katika yote yanayoendelea mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya mtu huyu uliyempa kibali katika wakati huu. Maana Bwana umemteua kwa ajili ya kusikiliza somo, umemteua kwa ajili ya kufuatilia masomo yanayotolewa katika mahali hapa. Na kushukuru Bwana maana hukumpungukia hata katika wakati huu, umempigania na kumpa afya, na kiamini ya kwamba lipo jambo kubwa umeliandaa juu ya maisha yake na utalitimiza hakika. Sante Yesu, wewe Bwana ulitupa kibali katika wakati huu, nami nakutanguliza wewe Bwana katika majira haya, katika wakati huu. Baba, ukasibitike wewe, ukazilike wewe, Roho Mtakatifu ukajidhihirishe mwenyewe katika huduma hii, katika somo hili. Yote tunapojifunza mahali hapa, Mungu ukasibitike wewe na ukatende makuu. Na yaweka mikononi mwako majira yote, naweka mikononi mwako wasikilizaji hawa. Baba, nakusihi ukasibitike na ukaonekane ukitenda makuu na maajabu. Mimi nikazidi kushuka chini, ukazidi kuinuka wewe Bwana. Sante Yesu, maana utakuwa pamoja nasi hata katika wakati huu. Amina. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kujifunza somo linalosema itambue mbinu anayoitumia adui kuzuia baraka au mafanikio ya watu katika nyakati hizi. Itambue mbinu anayoitumia adui kuzuia baraka au mafanikio ya watu katika nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnenaji utakuwa nami mtumishi Peter Ushimansi, na tumemsihi Bwana atangulie, na tunaanza moja kwa moja somo letu hili la wakati huu. Ninaposema kwamba itambue mbinu anayoitumia adui kuzuia baraka au mafanikio ya mtu katika nyakati hizi za leo, kunayo mbinu ambayo adui anaitumia katika siku hizi za leo kuzuia baraka au mafanikio ya watu, na amefanikiwa kuzuia mafanikio ya watu wengi sana, kuzuia baraka za watu wengi sana, Kuzuia maendeleo ya watu wengi sana, ameharibu mambo ya watu wengi sana, ameua vitu vingi sana kwa watu. Na hii ni mbinu ambayo adui amekuwa akiitumia kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambaye anashindwa kusimama na msingi wa Mungu, adui amemshambulia na hatimaye ameharibu mafanikio na amemfanya mtu kuishi katika hali ya maisha yasiyo sahihi. Amempeleka mtu kwenye kusudi lisilokuwa la Mungu, amempeleka mtu kwenye kusudi lililo bovu, na wengi wao mambo yao yameshambuliwa na amerudishwa nyuma sana kiroho na kimwili. Itambue mbinu ambayo anaitumia adui kuzuia baraka au mafanikio ya watu katika nyakati hizi. Jambo ambalo alitumia adui kama mbinu ya kuzuia baraka na kuharibu mafanikio ya watu ni toba ya kweli. Adui amekuwa anawaweka watu waketi katika hali ya kutokutubu kweli. Adui amekuwa anaweka watu katika hali ya kutokutubu kwa kweli, na ameishambulia milango ya watu wengi ya mafanikio. Amezizuia baraka za watu wengi kwa sababu wanatubu lakini hawatubu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ameutumia mlango huu wa kutokutubu kweli, ameharibu maisha ya watu wengi sana, ameharibu biashara za watu wengi sana, ameharibu afya za watu wengi sana. Na hata sasa ninavyosema wakati huu, kuna watu wengi wamefungwa na vifungo vya ajabu kwa sababu hawakutubu katika toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ameweka watu katika fungu la kutokutubu kweli. Yaani mtu anatubu leo, kesho anaingia dhambini. Anatubu kesho, kesho kutwa anaingia dhambini. Adui anautumia mlango huo wa kutubutubu na kushambulia baraka na mafanikio ya mtu huyo, na anajikuta anaishi katika hali ya maisha duni. Unasikiliza vizuri mpendo wa Bwana. Huenda yamkini adui amekufanya umekuwa unatubutubu. Halo? Huenda adui ameshikilia baraka zako, mafanikio yako, amekuwa katika hali ya kutubutubu. Huenda umeshindwa kwenda viwango vya juu kiroho na kimwili kwa sababu umeketi katika hali ya kutubu kusiko kweli. Shetani amezuia vitu vya watu wengi kwa sababu hawatubu kweli. Usiseme mtumishi Peter, mbona unaongea matamko yako tu na Biblia haisemi namna hiyo? Tutaenda kuangalia maandiko na tutaona katika hali ya maandiko yanaandikwa kitu gani. Itambue mbinu ambayo anaitumia adui katika zama hizi kuziteka baraka za watu na mafanikio ya watu. Adui amekuwa anatumia mlango wa kutokutubu kweli, ameshambulia mambo ya watu wengi na watu wameshindwa kwenda viwango vya juu, na hawaelewi mpaka sasa kwamba ni kwa nini wameshindwa kwenda viwango vya juu. Hii mbinu ameitumia adui mara nyingi sana kwenye maisha ya watu. Wameshindwa kwenda levo kwenye upande wa uchumi wao. Wameshindwa kwenda levo kwenye upande wa mahusiano yao. Wameshindwa kwenda levo kwenye upande wa kiroho na upande wa mafanikio yao. Yaani hawaendi mbele kwa sababu waliingia kwenye toba isiyo ya kweli. Tusome maandiko hapa, utatambua kwamba ni kitu gani akizungumza mahali hapa. Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Maandiko matakatifu yameandikwa namna hii. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 19. Anasema, tubuni basi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maandiko yanasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Halo? Adui amewafungia watu milango kwa sababu hawatubu kweli. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tubuni basi ili mrejee, ili dhambi zenu, kusudi dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Unapotubu toba ya kweli, zinakuja nyakati za kuburudishwa. Watu wengi adui amewazuilia milango, wameshindwa kutubu kweli. Anaanguka dhambini leo, anatubu leo. Anakaa siku mbili tatu, anaanguka dhambini, anatubu tena. Anaanguka tena dhambini, anatubu tena. Yaani ile toba ya kweli ya kutubu na kuacha kabisa imekosekana kwenye mioyo ya watu. Hatimaye baraka na mafanikio yamekuwa ni mabovu kwenye maisha yao na katika mahusiano yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua kwamba kama kwenye ndoa mmoja anakosa uaminifu, anakosa toba ya kweli, moja kwa moja mashambulizi yanashambulia wote wawili. Rikarababashindiri mandorobokoria sikiria mandaka. Watu wengi wamefungwa kwenye vifungo vya kutokusonga mbele kwa sababu hawatubu toba za kweli. Adui anajua kwamba wakitubu kweli kuna kuburudishwa. Halo? Adui amezuia milango ya baraka kwa sababu anajua wakitubu kweli hawa sitawakamata katika mafanikio. Akitubu kweli huyu sitamshika katika ulimwengu wa roho. Adui anakufanya usitubu toba ya kweli ili aweze kushikilia baraka zako na mafanikio yako. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tubuni basi ili mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo unapotubu katika toba ya kweli, kuna nyakati za kuburudishwa zinakuja, kuna mema yanakuja, kuna hatua inakuja. Rikarabamandorobokasanarimokoriasikiria mandara. Adui anakuzuia usitubu kweli ili aendelee kushikilia baraka zako, mafanikio yako, uendelee kushuka chini kiroho, uendelee kushuka chini kimwili, biashara isikue, mambo yasiende viwango vingine. Anazidi kukushikilia ili aendelee kukandamiza, kukalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko sijaandika mimi, walivuviwa watumishi wa Mungu wakaandika kwa kusudi. Nami na imani kwamba somo hili lina kusudi na wewe leo. Huenda umekuwa na hali ya kutubutubu katika toba isiyokuwa ya kweli, na haukujua kitu gani kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Taarifa yako ni kwamba unapokuwa unatubu tubu katika hali ya kutokutubu katika kweli, adui anazimiliki zile baraka na mafanikio yako. Anazidi kukukalia na kukandamiza katika mambo ya kimwili, mambo ya kiroho. Unakuta uoni upenyo wa kwenda viwango vingine kiroho na kimwili. Tufungue kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 20. Isaya ile sura ya 18, Isaya sura ya kwanza, no. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Tasoma maandiko matakatifu kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanaandikwa na nabii Isaya kama ifuatavyo. Anasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Unapokubali kutubu toba ya kweli, unapokubali kutubu na kuacha dhambi, kushikamana na mema ya Mungu, kuna mema yanakuja juu yako, kuna nyakati za kuburudisha yanakuja juu yako. Lakini kama utatubu katika hali ya kutokutubu kweli, unajikuta umefungamanishwa na maroho, umefungamanishwa na mamiungu mengine ya kusulubisha katika hali ya maisha unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii watu wengi wanaishi katika hali ya maisha ya ziki, hakuna kuona hatua katika ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili. Kumbe sababu yote ni kwamba umeomba rehema na toba ukatubu katika jambo fulani, baada ya muda unalirudia tena lile jambo, tena unadumu nalo katika lile jambo, eh? Alafu unazidi kusema kwamba Mungu mbona hanibariki, mbona Mungu haniangalii? Kumbe milango umeifungua wewe mwenyewe na umemfanya Mungu anyamaze kwa habari ya mambo yako, kwa habari ya shughuli zako, kwa habari ya biashara, kwa habari ya mahusiano yako. Anasema dhambi zenu japokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Endapo kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Unapotubu toba ya kweli, unapotubu maovu na kuyaacha, kuna kubarikiwa kunakuja, kuna kuinuliwa kunakuja, kuna mema yanakuja, kuna kuburudishwa kunakuja kwa kwako kwake Bwana. Unapotubu toba ya kweli, katika maamuzi ya kweli, katika kudhamiria kutengana na dhambi au uovu huo, nyakati za kuburudishwa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kusema kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, najitenganisha na yale ya kale, mimi najivika utu mpya, ni lazima ukubali kuachana na mambo mengine ambayo hata yalikuwa ni magumu kuachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa utumwani, umeendelea kukaa Misri, umeendelea kupitia mambo magumu na hali ngumu kwa sababu toba yako sio ya kweli mbele za Mungu. Ninawi walitubu wakaacha maovu, Mungu akawasamehe na akawaokoa katika nchi ile alikuwa anataka iangamize. Ramando roboko ya sikima. Rikoko yanda rabasiki ya mabasi. Milango ya baraka imezuiliwa mbele kwa sababu toba yako usimami nayo kwa kweli. Milango imefungwa, imezuiliwa kwa sababu toba yako utubu kweli kweli. Ni kweli unamnung'unikia Mungu kwa kweli kabisa, na Mungu hana kosa. Katika magumu yako unamsikisha na kumwona Mungu kwamba ndiye mbaya katika mambo yake, hakufanyii mema. Kumbe wewe ndiyo umfanyii mema Mungu wako. Maana maandiko yamewekwa wazi kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Halo? Rimando roboko yesikima. Amua leo hii kutubu na kuacha dhambi ya uzinzi. Amua leo hii kutubu na kuacha dhambi ya uasherati. Amua leo hii kutubu na kuacha dhambi ya ulevi. Amua leo hii kutubu na kuacha dhambi ya masengenyo, na Roho Mtakatifu akusaidie. Uzione milango ya baraka, uzione baraka, uyaone mema, uione hatua ya kiroho na kimwili.
Tusome hapa maandiko matakatifu katika kitabu cha Yona sura ya 3 ule mstari wa 8. Yona ile sura ya 3 mstari wa 8. Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu. Naam, na wakageuka, na kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Mstari wa 10. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatendea asilitende. Ninawi waligeuka na kuziacha njia zao mbaya, wakamlilia Mungu na Mungu akafuta ile ghadhabu alikuwa anataka kuiachia juu ya Ninawi. Ninawi walitubu toba ya kweli, wakaamua kuacha njia zao mbaya na Mungu akathibitika kwao. Sasa wewe mpendo wa Bwana, wewe unang'ana na hiyo njia, bado unang'ana na hiyo njia, bado unang'ana na hiyo njia, bado unang'ana na hiyo njia, unang'ana na hiyo njia, unang'ana na hiyo njia, unang'ana na hiyo njia. Unasema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Mungu anakusaidia au unataka Roho Mtakatifu yeye mwenyewe aje kama mwili akwambie achana, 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 achana na hii? Ikiwa kama neno la Mungu linapita kwako na unalisikia mpendwa, unang'ana na hiyo dhambi ya uzinzi, hiyo dhambi ya uasherati, dhambi ya masengenyo, dhambi ya uongo, hiyo dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya ulevi. Rikarabashindi mokoria sakayanda kabisa. Unamnung'unikia Mungu, unamwambia kweli Mungu, angalia, hanitazami, mambo yangu yamekuwa ni magumu, yamekuwa mabaya mno. Lakini hujiangalii ndani yako wewe kwamba je, kwa nini mambo yanakuwa magumu? Ni nini shida? Ninawi walipojua kwamba shida ni matendo mabaya na uovu, wakageuka na kuziacha zile njia, wakamlilia Mungu, naye Mungu akasikia, akawarehemu, akawaokoa. Ile ghadhabu ilikuwa iwafike watu wa Ninawi haikuwafika kwa sababu waligeuka na kuacha matendo mabaya. Halo, uamuzi uko kwako leo. Amua kutubu toba ya kweli, na Yesu akusaidie ili uzione baraka za Bwana, ili uone mafanikio ya Mungu. Zije nyakati za kuburudishwa, ule mema ya nchi. Lakini kama utashupaza shingo na kuendelea kutenda uovu, masengenyo ni ya kwako, umbea ni ya kwako, matukano ni ya kwako, magomvi ni ya kwako, uzinzi ni wa kwako, ulevi ni wa kwako. Milango ya baraka itasimama wapi? Mungu atakubarikia wapi? Amua leo, tubu na Mungu akusaidie, uyaache kabisa hayo maovu, ukengeuka na kuiacha njia ya uovu, ili Bwana akubariki, Bwana akufanikishe, Bwana akuinue. Katika Isaya 1 ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema namna hii, sio mimi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Endapo utashupaza shingo kwenye dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi ya usherati, dhambi ya masengenyo, dhambi ya umbea, matukano, ulevi, unashupaza nayo shingo, mpendo wa Bwana, sio mimi nimesema, ni neno la Mungu hili linatamka hapa. Bali kama ukikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Habari ya kuangamiza kwa upanga sio yangu mimi mtumishi Peter Ushi Masu, ni yeye mwenyewe Mungu anakutazama na anazidi kukuhurumia na kukurehemu. Wewe umeshupaza shingo yako tu, unatesa familia yako, ukienda kule unatesa familia yako, unafanya mambo mabaya huko kwa asili, unatenda mambo ya asili mengi, ya asili mengi, ya asili mengi, michepuko inaendelea kwa asili, kwa asili, kwa asili, kwa asili. Lakini ninakuambia kwa jina la Bwana, mpendwa wa Bwana, ipo siku rehema za Mungu zitakoma na utakuja kujua kwamba kumbe Mungu ni wa tofauti namna hii.
Mungu anakuacha unaendana na mambo yako mabaya mabaya. Mungu anakuangalia na kuangalia na kuangalia, unaenda na uovu, unaenda na uovu, unafanya vitu vichafu kwa siri. Lakini nakwambia ole wako, ole wako endapo kama utachupaza katika njia hiyo kutenda maovu hayo, mkono wa Bwana na uwezo wa Bwana ambao unazidi kuwa juu yako kuhurumia na kukukirimia, itafikia hatua rehema za Mungu zitakoma, ndipo atakapolia na kusaga meno. Ninakwambia wazi tu, nakwambia wazi upone. Endapo kama utashupaza shingo ukasema kwamba mtumishi anaongea vitu gani visivyofaa, havina maana. Sawa, ona havina maana, lakini ipo siku rehema za Mungu zitakoma, ndipo utajua kwamba Mungu ni wa namna gani. Umekuwa unamnung'unikia Mungu habari ya mambo yako, haunaona kwamba mambo hayaendi, mambo hayafanikiwi. Kumbe wewe ndio chanzo na sababu. Unamnung'unikia Mungu asiyekuwa na hatia mbele yako. Wewe umeingia kwenye toba, unatubu leo, kesho unafanya unatenda dhambi zako, unatubu tena unatenda dhambi, unatubu tena unatenda dhambi. Yaani unamfanya Mungu kama mjomba wako, kama baba shangazi yako, kama mjomba wako, sijui kama nani yako. Amini, amini nakwambia, hiyo toba unaofanya mbele za Mungu, kurudia rudia, kurudia rudia, rudia rudia, rudia rudia, na unaanza kusema ndani yako moyoni mwako kwamba wewe unatamka pita, kwani wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Mungu ndiye ananiangalia. Lakini ninakwambia kama mtumishi wa Mungu, hiyo njia unayokwenda nayo kwa siri siri itakuaibisha hadharani, na utaaibika kwa maaibiko makubwa, na ndipo utakuwa unalia na kusaga meno. Mungu anakurehemu, anakuangalia tuenda katika njia zako, anakurehemu, anakuangalia tu, anakurehemu, anakuangalia tu, anakurehemu, anakuangalia tu. Ndio, ni kweli unanichukia, ni kweli, ni kweli. Unasema leo mtumishi imekuwaje leo? Ninatoa ujumbe ambao Bwana amenipa kutoa kwa wakati. Na nakwambia kwamba usipotengeneza mambo yako na Mungu, ukaendelea kushupaza shingo kwa siri siri, kwa siri siri, ninakwambia kwa jina la Bwana utaumbuka kwa namna ya ajabu, na ndipo utajua kwamba Mungu ni yeye yuko namna gani. Mungu anakurehemu tu, unaendelea tu, unaendelea na tuzambi twa chini chini, twa chini chini, twa chini chini. Unasema Yesu ni Bwana, chini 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 chini, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Anakuangalia, anakurehemu tu. Lakini nakwambia mpendwa, ukoma umekaribia. Rehema za Mungu zitapokoma, ndipo utajua kwamba Mungu ni wa namna gani. Ni nini sasa ufanye? Amua leo hii, badilika, geuka, mrudie Mungu, mrudie Bwana, tengeneza maisha yako na Mungu wako na familia yako ikae sawa sawa, na watu wako na watu walikozunguka ukae nao sawa sawa. Ujumbe umefika, nadhani umesikia. Maamuzi ni ya kwako wewe kupuuzia au kuchukua hatua. Lakini unamnung'unikia Mungu kwamba akufanyii mema, kumbe wewe mwenyewe ndio chanzo kutokufanyiwa mema. Tengeneza maisha yako na Kristo. Tubu dhambi zako leo na uziache, ili Bwana akufanikishe katika mambo yako. Tubu leo, geuka, achana mambo maovu kabisa, achana nayo, achana nayo. Kama ni makundi, ni marafiki, tengana nao kabisa ikiwezekana, ambao wanakushawishi kuingia kwenye mambo mabaya. Tengana nao kabisa, waambie kwamba mimi kabisa nimeokoka, wa mwili nimeokoka, mimi nimeokoka, haya mambo mimi sihusiki nayo tena. Waambie wazi, ndio salama yako. Endapo kama utashupaza shingo kwenye mambo maovu na unafanya kwa asiri, mke wako hajui, mume wako hajui, ndugu zako hawajui, unafanya kwa asiri, lakini nakwambia mpendwa, unawaficha wanadamu. Yeye Mungu aliyejua na kuangalia na kurehemu tu, lakini itafikia hatua rehema za Mungu zitakoma kwako, utakuwa pabaya sana. Amua kutubu leo na Mungu akusaidie. Hiyo dhambi ambayo imekuwa inakurudia mara kwa mara, na wewe ni mtumishi, unafanya vitu vibaya katika madhabahu ya Mungu, unatamka vitu vibaya, umekuwa chanzo kutukana jina la Mungu. Wewe umekuwa chanzo watu wanatukana jina la Mungu. Amua kutubu leo, urejee, Yesu akusamehe na atakutakasa kabisa, atasahau kabisa makosa hayo, wala hata yakumbuka tena kabisa. Tubu toba ya kweli ya kuacha kabisa, ili Bwana akusafishe na kutakasa upya, na hata yakumbuka makosa yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi na kila sababu kumshukuru Mungu katika wakati huu. Jitafakari ndani yako, ni dhambi gani unaifanya kwa siri? Huenda mke wako hajui, huenda mume wako hajui, huenda ndugu zako hawajui, huenda wengine hawajui, lakini unaifanya kwa siri mno, kwa siri. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe una vitu unafanya vya asili mno, vya asili mno. Unasema mtumishi Peter hajui, unasema mchungaji wangu hajui, askofu hajui, sijui padri hajui, Mume wangu hajui, mke wangu hajui, ili jambo ni safi maana hajui. Lakini nakwambia utaumbuka hadharani na ndivyo utalia na kusaga meno. Badilisha hiyo njia, acha kabisa hiyo njia, mrudie Kristo Yesu, maana bado kuna nafasi. Kuna wakati bado. Mrudie Yesu akutakase na akufutie makosa hayo na akawe huru mikono. Abariki kazi yako, Akuinue kiuchumi.
Biashara zako zimekuwa zinagoma goma kwa sababu unafanya mambo ya namna ya ajabu mbele za Mungu. Mrudie Bwana katika toba ya kweli ili milango ya baraka ifunguliwe mbele. Anasema hivi, tubuni basi mrejee dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa ni kuburudishwa kweli kweli. Ni mambo mazuri ya Mungu. Amua kutubu sasa ili Bwana akurejeshe katika njia yako. Tutakwenda kuomba sasa ili Bwana akaachilie neema ndani yako. Yamkini umekusudia kutubu leo. Yamkini ni dhambi ambayo ulikuwa umeshikamana nayo, ulishindwa kuiacha. Leo msaada, neno limepita kwako, ni kusudi la Mungu, wala sio kwa akili zangu wala kwa mawazo yangu. Bwana anataka kukomboa katika hali hiyo ulikuwa unaipitia, mateso na uovu ulikuwa unatenda. Na akikusamehe Mungu amekusamehe kweli kweli, sio kama mwanadamu. Mwanadamu akikwambia nimekusamehe, atasema nimekusamehe, lakini anakuja kitu kingine nakumbuka, anasema nakumbuka ile kosa ulinifanyiaga, nakumbuka ila tatu sasa ile anaorodhesha, anasema ameshakusamehe. Lakini Yesu akisema nimekufutia makosa yako, nimekusamehe, anakusamehe na anasahau dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua moyo wako sasa, tunakwenda kwenye maombi. Mungu akatoe jambo jipya. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 8 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema namna hii: kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sintazikumbuka tena. Waebrania 8 ule mstari wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sintazikumbuka tena. Mungu anasema unapotubu toba ya kweli na kuamua kuachana maovu, Mungu hatakumbuka uovu uliotenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maamuzi yako kwako wakati unakwenda kuomba. Fungua moyo wako na Bwana akusaidie ili uweze kuachana na maovu, usimame na Kristo, ukaone baraka za Mungu. Tamka maneno haya nyuma yangu kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikiomba rehema na toba. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Huenda kwa sababu ya dhambi hizi imekuwa ni chanzo cha kushambuliwa kiroho na kimwili. Nami nimelisikia neno lako hili Bwana, limesema nami katika wakati huu, nami nimeamua kugeuka na kutubu na kukurudia wewe Bwana. Bwana Yesu, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Na kukiri wewe Yesu, nikiamini ya kwamba wewe Yesu ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kupigwa kwako pale msalabani, mimi leo nimewekwa huru. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nisirudi dhambini tena, ili niweze kufanikiwa katika mambo yangu, ili niweze kufanikiwa katika biashara yangu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Dhambi hii itaje, dhambi hii sitaki tena kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, na ufungua moyo wangu sasa na kukaribisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tawala moyoni mwangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Bwana Yesu, wewe ndiwe msaada wangu, na mwili wangu huu ni hekalu lako Roho Mtakatifu. Najiweka wakfu mbele zako Yesu. Ninaomba unipiganie, ninaomba unishindie katika mambo yote nakutanayo siku zijazo. Na Yesu, nimeyakabidhi maisha yangu mikononi mwako, nikiamini ya kwamba kuanzia sasa dhambi haitapatikana kwangu tena. Dhambi ilikuwa inanitesa haitanitesa tena. Shetani, sikutaki katika maisha yangu. Achilia nafsi yangu, achilia mwili wangu, achilia biashara yangu, na wala hautanitumikisha tena. Nimemkiri Kristo Kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwili wangu huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Shetani hauna nafasi tena katika maisha yangu. Sikutaki na ushauri wako, sikutaki na mawazo yako mabaya, hautanipata tena. Najizamisha damuni mwa Yesu, hautaona chochote kilicho changu tena. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe makosa yangu, na hata sasa nakukabidhi maisha yangu. Asante Yesu. Amina. Hongera sana kwa kukiri maneno haya, umepokea wokovu sasa. Yesu ambaye ni Mungu hakumbuki dhambi zako tena. Katika Waebrania 8:12 anasema yeye atasamehe maovu yako na wala atakumbuka makosa yako tena. Hakuna dhambi inasoma mbele za Mungu tena. Tunaenda kuomba sasa Bwana akakusaidie ili uweze kustahimili na kusimama. Uendelee kulisoma neno la Mungu na kufuatilia mafundisho yanatuma katika mahali mbalimbali, kuhudhuria ibada ili Bwana akakutegemeza na kukuinua. Ukazione baraka za Mungu. Tutakwenda kuomba sasa ili Bwana akaachilie neema kwa dakika hizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasema ni asante Yesu kwa rehema zako na fadhili zako, maana mbinguni ni shangwe, mbinguni wanashangilia kwa huyu mwenye dhambi mmoja kurudia wewe Bwana. Nami naamini kwamba Bwana unamtakasa na kumpa kipawa na nguvu mpya tena kumfanikisha katika mambo yake yote, katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru neno lako Bwana, nguvu zako zikapite katika mwili wake, pando lisilo lako katika mwili wake liondoke, hiyo roho iliyomzinga kwa sababu ya dhambi iachie biashara yake, iachie masomo yake, iachie uzao wa tumbo lake, iachie afya yake kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Mateso na magonjwa, mapando ya giza yaliyomtawala hapo zamani, sasa sio wao tena, nami nayakemea na kuyamuru yatoke katika tumbo lake, yaachie maisha yake, yaachie mwili wake, yaachie miguu yake, yaachie biashara yake, yaachie baraka zake, yaachie mema yake katika jina la Yesu. Hayo mema ya nchi Mungu leo yaahidi yakawe juu ya mtu huyu sasa. Hizo baraka ulizoahidi Bwana zikawe juu ya mtu huyu sasa. Baraka za kubarikiwa, baraka za kuinuliwa zikawe juu yake sasa. Mungu, inamtenga mtu huyu na ufalme wa giza na mpatisha na ufalme wa nuru, maana mkiri kwamba wewe ndiye mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa toka kwa damu Yesu. Achia tumbo lake la uzazi, achia mwili wake, achia mfumo wa uzazi, achia miguu, achia mikono kwa jina la Yesu Kristo. Mateso toka, toka, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia mikono yake, achia uchumi wake, achia miguu yake. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Pepo la udhaifu toka, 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 toka. Achia maisha yake, achia ndoa yake, achia biashara yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Achia lo tumbo, achia lo tumbo, achia miguu, achia mikono, achia macho, achia uchumi kwa jina la Yesu. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Piga madhabahu, piga mipango ya giza, choma moto, choma moto, achia uzao wa familia hii. Roho za ulevi nazikemea, mapepo ya uzinzi na kemea, toka kwa damu Yesu. Achia nafsi ya mtu huyu. Roho za uongo, roho za masengenyo, toka kwa damu Yesu. Achia nafsi yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mipango ya giza, mapando ya kuzimu, toka, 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 toka. Tapika magano, mipango ya giza ikuachie, toka kwa damu Yesu. Mipango ya mashetani na majini naifunga, nafungua lango la amani, lango la baraka kwako. Shetani asipate kibali cha kushambulia maisha yako kuanzia sasa, na kutenga mbali na ufalme wa giza, na kutenga mbali na roho za madeni, na kutenga mbali na roho za mauti, na kutenga mbali na roho za mashetani yote kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe huru mikononi mwa Bwana. Neno la Bwana kapenye kwa urahisi ndani yako. Roho Mtakatifu akaseme nawe katika habari ya mambo yajayo katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu kuwa Bwana kawe ndani yako, kuthibitika mambo makubwa, kuthibitisha mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Nazipiga madhabahu, vitu vya enzi vya majini, mawakala, maajenti, ninawakemea kwa damu ya Yesu. Ndoto mbaya nazifuta kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto wa Yesu ukatembee kwenye mwili wako, kila magonjwa kuachie kwa damu Yesu, ukawe huru mikononi mwa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo na kuweka huru. 1, 2, 3. Uwe huru mikononi mwa Yesu kwa jina la Kristo Mungu mwenye mamlaka.
Malipizi na visasi yasipate kibali cha kushambulia wewe, ukawe huru mikononi mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter Ushimansi katika ibada hii. Kwa mawasiliano zaidi, ushauri, una jambo Mungu amekutendea au una jambo la kumshukuru Mungu, una jambo la kutaka ushauri, una jambo la kimaombi, unaweza kutumia namba hii kuwasiliana nami 0769 144 366, 0769 144 366. Bwana akubariki, neema ya Bwana ikawe nawe katika nyakati zote. Ukamwone Bwana akikupigania, Bwana akikulinda, akikutegemeza. Na ukiwa una jambo la kutaka ushauri, jambo la kutaka kusonga mbele, jambo Mungu amelitenda kwako, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hiyo na ukapata msaada zaidi katika neema ya Mungu. Barikiwe sana.